Baba, nawapandisha watu hawa msalabani kwako kwa sifa na utukufu wa jina lako. Mungu, ninakuinua kwa ajili ya watu wote bila kumsahau Harriet pamoja na Henry, na waweka msalabani kwako Baba. Hata ile nafasi iliyo juu sasa ambaye Henry alikuwa aipate katika serikali ya Tanzania, e Mungu, naomba malaika zako wapite kwa wakuu wake, waanze kumwandalia hiyo nafasi ya heshima na baraka, maana akikaa katika hiyo nafasi, wengine sisi na watoto wetu watapata nafasi kirahisi. Na ndio maana tumeambiwa tutii kila mamlaka ambayo itokayo. Mamlaka zote zimetoka kwa Mungu, ndio mamlaka kuu. Baba, asante kwa ajili ya huyu mtu mmoja tu ambaye amenyoosha mikono. Basi Baba, ukawabarikie na neema zikajae kwao kwa wingi zaidi, na kila mtu mwenye pumzi aseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi. Ngoja nikusindikize basi na baba ni shukrani. Inapendeza eh? Anamkalia mumewe hivi. Hata ukimwangalia Debora kweli alimkalia mumewe namna hii. Akaulizwa, je, utapenda na mtu huyu? Rebeka akasema, aswa mahali nimeshalipa naondoka. Mwalimu nafikiri kusoma maandiko pale inasemaje? Rebeka alipata uhalali kwa sababu ndoa sio pete, ndoa sio makaratasi, ndoa ni mahari. Kama hujalipa mahari ukafunga ndoa, hiyo sio ndoa mbele za Mungu, ni batili. Kwa hiyo ndoa ni nini? Ni mahari. Ndio kila mzazi anakula anafurahi. Kwa mfano kwa kina Ele tumekula tukafurahi, nikatikisa na mimi kichwa namna hii, nikapiga vigelegele kwa siri siri namna hiyo, ili watu wasione kama mtumishi naye anapiga vigelegele. Hebu tupige vigelegele, sema hai hai hai. Sababu ya yeye mpendwa, karibu toa shukrani. Asante sana, ubarikiwe. Sasa hata atanenepa jamani.